Yaani huu msiba tusiuache. Tusiuache. Na hawa wasanii tuwapeni adhabu. Kwa nini tumerudi kuanza kuwasikiliza? Na sisi wenyewe wa Tanzania tunachangia haya matatizo. Tuwapeni adhabu hao wasanii watoke kabisa. Ndio wametumiwa. Mmeona jana bungeni wanapelekewa bajeti. Nani kasikiliza bunge la jana? Wanapelekewa bajeti kwenye upande wao. Yaani inaongezwa bajeti, na maana wanataka wao ndio wamewaona wana maana, kwa sababu wao ndio wanamsifia rais, wao ndio wanasifia nchi, ingawa nchi haieleweki saizi. Nchi saizi iko kwenye matatizo. Nchi saizi iko kwenye matatizo. Saizi kuna, kwa mfano kule kwenye grupu langu la safari kuna dada amepata bwana Ulaya. Yule bwana akamwambia njoo Tanzania basi ili uje unioe, ili tuende wote. Yule bwana akamjibu, nchi yenu saizi haina maana kabisa. Hebu jiulize Italy hapa. Sijui kama imo, kama itasikika. Sikilizeni tu kidogo. Msikilize huyu kwenye group langu amepata mwanaume katika zile linki nazowapatia. Nina malinki nawapatiaga ya kutafuta wanaume. Sikiliza. Ngoja. Yaani weke sauti. Sorry, ngoja niitoe, ilikuwa kwenye headphone. Tuone kama itaongea.
Niende.
Sikilizeni.
Kaka Suma, samahani kwa kutafuta private. Mimi kwenye D2 nimepata mzungu ila yupo Italy. Katika mazungumzo akaniambia inabidi mimi niende huko kwao huko Italy. Nikaambia hapana, inatakiwa wewe ndio uje Tanzania. Akaniambia mi Tanzania sitakuja kwa sababu nimeangalia nimekuta Tanzania kuna mgogoro wa siasa. Vipi kuhusu usalama wangu?
Subiri, inaona subiri.
Usalama wangu namaanisha usalama wangu sijui kama utakuwa sawa kwa sababu nchi yako ipo kwenye huo mgogoro.
Sawa, kuhusu usalama wake.
Nikaambia sasa hivi kidogo umepoa. Akasema hamna, mbona ili wewe uje huku. Sasa nikasema siwezi kukurupuka, lazima ni sijajua kama ipo serious hivyo, lakini ndio tulichojadili ni hicho hapo.
Umeona? Umeona? Yaani tungeendelea kuparalyze, unaona? Tuendelee kuparalyze. Wazungu sasa wanaiogopa TZ, si unaona? Huyo kapata dem, kapata bwana Italy. Bwana anasema mimi siji huko, wanaweza wakala kichwa. Umeona? Umeelewa? Wanaweza wakala kichwa. Ina maana hii hali saizi hii nchi dunia nzima saizi wanaitambua kwetu kuna upuzi. Umeona? Hebu wekeni makopa kopa nifunge. Yamesikia hiyo video hiyo voice nimeweka yameripoti tena. Yaani wamepewa fungu kubwa hawa watu. Hey, msifanye mchezo. Wamepewa fungu kubwa. Wekeni kopa kopa, wameripoti tena mara ya pili. Kwa hiyo nitafunga muda si mrefu. Naweza nikaja pale kwa One Love nikaweko pale. Okay. Ishakuwa kwa One Love nikaweko pale. Okay. Ishakuwa kero kwenye ulingo wa siasa. Mimi ndio ninawaambia, mkikaa kwenye Discord miezi minne bila kuonekana TikTok, Facebook, Instagram na mitandao mingine, ni kwishne, niagieni mwalimu. Kila siku tupige nondo Facebook, tupige. Afu nondo ni za muhimu mno, msije mkajidanganya eti mikakati ndio inaweza ikaiathiri hii serikali. Mikakati mnazo nguvu Mikakati, mnazo nguvu za kupambana na mtu mwenye mabomu, mwenye kila kitu, masilaha? Piga nondo. Mikakati ni kwamba surprise. Surprise ndio inaweza ikaja ikabeba. Surprise maana yake nini? Yaani kwamba tuna tu ila tu ndio unaweza ukamaliza biashara. Mpirani ndio kuna uwezo kumaliza biashara. Mpira ule uwanja lile uwanja la Mkapa ni lile lile linaweza likamaliza biashara. Siku ya mechi yenye mvuto mnahakikisha nyie ndio mmepeana vikuponi, mnapeana kuponi zaidi ya watu 30,000. Mkienda kuujaza ule uwanja unajaza watu 60,000, 30,000 mnakuwa na mlengwa wenu. Mkitoka mpirani mnaweka sigino yenu, mnaongoza sehemu. Watu 30,000 ni wengi, labda ndio tutamaliza biashara. Swala la kuweka mkakati kwamba eti sijui eti je tuwatandike eti na wenyewe eti na mabastora kama alivyokuja Trump kwa hao, never. Mimi nawaambia haiwezi. Mkakati wa kuwaondoa wale ni wingi wetu sisi. Wingi tunaupataje? Ambapo tunaenda tunakwenda kama sio sisi. Signal inapigiwa mle ule uwanjani na mtu mmoja kwishne, mle mle mtu mmoja, wakati wa kushangilia tu mnakuwa mmejua sasa akipiga signal hii jamaa 30 tunakwenda Mnazi Mmoja, kwisha. Kama walivyofanya nani, walivyofanya Nepal au kama walivyofanya Iran. Lakini hivi ya kuwapa tarehe, kuwapa tarehe, kuwapa tarehe, wanaenda wanabana pale. Sasa hamna kitu tunachofanya, mweke makopa kopa hapo. Lakini tukisema hivi eti tudili tusiongee, tusipige nondo, sijui tuweke eti nondo acheni zinatosha. Tuache nondo wenyewe wanapiga, tuache nondo wenyewe wanapiga. Sasa hizi wakali wakuu wa wilaya waliyatangaza kwa namna fulani, wakuu wa majeshi walitangaza kwa namna fulani, mkuu wa polisi yule mzungumzaji wa polisi alitembea studio kwa studio, stesheni za redio zote, maana yake aliyatangaza. Vikuu vya wilaya mpaka kale kakiwete waliyatangaza. Chalamila kila siku alikuwa anatangaza, ingawa ni kwa lugha tofauti. Wakina Mwijaku wametangaza kwa lugha tofauti, wakina Haji Manara kwamba atakayetoka tuna farasi 100 tuna nini, waliyatangaza. Sasa haya ya kwetu yaliyofuata, nani alitangaza? Serikali. Tulikuwa ni sisi kwa masisi, lakini walikuwa wameshajitayarisha kwa sababu wameona kipigo walichochukua Moi 29. Kwa hiyo msilinganishe yale ya Moi 29 na haya si tarehe 9 sijia, msilinganishe, mnakosea. Moi 29 serikali ilikuwa haina kitu chochote cha kutulizia ghasia. Kaeni nayo hiyo. Hawasingeua vile kama wangekuwa na maji ya kuwasha, wangekuwa na nini, wangepambana. Lakini walikuwa hawana, yameisha. Hawakutegemea watu watatoka wengi, hawakutegemea kama Watanzania watatoka. Walijua haya magwanda tuliofanya, maana waliwatrotisha wanajeshi miezi miwili, wanatroti mabarabarani, oh tunafanya mazoezi. Kumbe walikuwa hawana kitu. Wameshakaa kikao bana, Watanzania ni waoga, zungukeni tu, yataogopa yote. Hicho nadhani na nyie mliona. Na ilipofika mpaka saa 5 nani alikuwa ametoka? Walikuwa wanakula target. Walivyoingia tu pap, walishindwa wenyewe kuzuia. Kwa hiyo mkae mkijua ndio hivyo. Msio mna kila siku mtu mtamkuta anasema sasa hivi ni waoga. Wapi bana? Angalia background ilikuwaje na tulikuwa tunapigaje nondo. Kwanza tulikuwa tukipiga nondo hatushushwi. Tulikuwa tunakaa kwenye live mpaka saa 8. Tuna siku Boke anakaa siku 3 mfululizo bila kuzima live. Sasa hivi inawezekana. Hapa tu nimefungua sasa hivi nina warning 2. Bakiza warning moja tu hapa nishuke. Kwa Boke tulikuwa tunakaa siku 24. Nani masaa 24. Ngoma ipo hewani, tunabadilishana tukitoka huyu. Angalieni amoshe nondo zilivyokuwa. Na nondo zilikuwa zikichukuliwa na Mange Kimambi zinaruka zinaenda hadi vijijini. Kwa hiyo hiyo ndio ilitufanya tukashinda Moi 29. Tuliferi kwa sababu ya katiba. Sababu amiri jeshi mkuu ni mwanasiasa. Amiri jeshi mkuu tulikuwa hatuna. Tungekuwa na amiri jeshi mkuu kama Nepal, kama Madagascar, Tunisia na wapi? Morocco, au siku zile make alifululiza Peru walifululiza nao hivyo tungeshinda. Lakini tulikuwa hatuna. Okay, mimi nafunga. Wameniletea tena ya tatu. Kwa hiyo Nafunga live kwa sababu wapumbavu wataiblock. Kwa hiyo basi tutakutana pale kwa One Love. Nitakwenda kwa One Love. Asanteni sana mlionisikiliza. Siwezi kupandisha kwa sababu haijakubaliwa.